Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Karibu kiti mheshimiwa. Ni siku njema Bwana ameifanya. Kazi yetu ni kuisherekea na kuishangilia. Nataka kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa uwezo wake ametuwezesha siku ya leo kuiona. Pili, nataka kuchukua pia fursa hii kushukuru nyumba hii ambayo kwa wakati mmoja nimelelewa hapa, na ninashukuru Mungu kwamba kuna kitu ambacho nilipata na kikanikuza. Bwana asifiwe. Haleluya. Mapasta ndo wanasema amen. Bwana asifiwe washirika. Amina. Nitie moyo kiasi kwa sababu sikuja kwa ajili ya haya mambo, nilikuja harusi. Kwa hivyo ukisikia ninaongea kiharusi harusi. Bwana asifiwe. I want to thank our mom, Reverend Christine, for giving us such an occasion like this that we can, tunaweza kaa chini ya neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Na pia nataka kumshukuru mchungaji wenyu, maana alikuja akawa mchungaji Jumapili mbili katika kanisa letu pale Malindi, na alitubariki sana. Tupige makofi mtu wa Mungu. Amen. Twende katika maandiko. Mimi kwa neema ya Mungu huwa ninafunza, ila tutaona vile Bwana atatusaidia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome maandiko. Sijui kama kuna mtu atanisaidia ama ninapenda kusoma maandiko mengi. I say they are good for your soul. They are good for your soul. The book of Luke chapter 4. Luke chapter 4. I want to read a long reading and then two, kwa sababu nimesema mimi ni mwalimu, tafadhali tembea na mimi kwa sababu ninauliza maswali, na ukiwa na swali inua mkono nitakujibu. Si tumeelewana? Bwana asifiwe. Mimi si mhubiri, mimi ni mwalimu. Kwa hivyo ukisikia ninaongea, wewe tu nifuatilie. Sawa sawa. Luke chapter 4 verse 1. Then Jesus, being filled with the Holy Spirit, returned from Jordan and was led by the Spirit into the wilderness, being tempted for 40 days by the devil. In those days he ate nothing, and afterwards, when they had ended, he was hungry. Verse 3. Then the devil said to him, If you are the Son of God, command this stone to become bread. But Jesus said to him, saying, It is written, man shall not live by bread alone, but by every word of God. Then the devil taking him up upon the mountain and showed him all the kingdoms of the world in a moment of time. And the devil said to him, All this authority I will give you, and their glory, for this has been delivered to me. I give it to whoever I wish. Therefore, if you worship me, worship before me, all will be yours. Verse 8. Then Jesus answered and said to him, Get behind me, Satan, for it is written, you shall worship the Lord your God, and him only you shall serve. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. Let me jump to verse 14. It says, Then Jesus Returned in the power of the Spirit to Galilee, and the news of him went out through all the surrounding regions. And he taught in the synagogue, being glorified by all. So he came to Nazareth, where he had been brought up. And sorry. Let me go back again. And as his custom was, he went into the synagogue on the Sabbath day, and stood up to read. Verse 17. Then he was handed the book of the prophet Isaiah, and when he had opened the book, he found the place where it is written. Tusome verse 18 pamoja. Is upon me, because he has anointed me to preach the gospel to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim and recover of sight to the blind, to set those who are oppressed. Verse 19, to proclaim the acceptable year. Then he closed the book and gave it back to the attendant and sat. And the eyes of all who were in the synagogue were fixed on him. Verse 21, let's read aloud. And he began to say, today, this scripture, today, hallelujah. Nitaongea kuhusu mada ama ujumbe ambao nimepatia kichwa chake, It is written. It is written. Imeandikwa. Katika maisha ya Kristo akianza huduma, vitu vya msingi kuangalia ni kwamba alipoanza alianza na ubatizo. Akianza huduma kulikuwa na ubatizo uliofanywa ili kuonyesha ama ni chanzo cha kuonyesha kiumbe kipya, kufa na kufufuka. Alipoanza na ubatizo ndipo kwa wakati ama kwa mara ya kwanza Mungu Baba akaongea kumuhusu mwanawe, akasema huyu ni mwanangu ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho akiachiliwa juu ya maisha ya Kristo. Alafu maandiko yanasema baada ya matukio haya kwamba Kristo huyu Yesu aliyebatizwa, huyu Yesu ambaye Baba amesema ninapendezwa na huyu ni mwanangu wa pekee. Maandiko yanasema kwa Roho akamuongoza jangwani ili aende kuwa tempted. It was very specific that he's being led so that he can be worked on. I am here to testify to you, brother. Niko hapa kukupatia changamoto ama kukupatia hope na kukuambia your wilderness is your place of training. I am saying your wilderness is your place of training. Ndio pahali ambapo destiny yako inakuwa shaped up. Ndio pahali ambapo ministry yako inazaliwa. Ninataka uelewe hivi kwamba Mungu alipowatoa wana wa Israeli kuwa taifa ambalo linawaonea, lakini alipowatoa hapo alisema, alimwambia Musa, mwambie Fero awaachilie watu wangu waje in the wilderness to worship me. This is to tell me that alikuwa anawatoa pahali ambapo wanapata their daily bread so that he can take them to a place where God shall be their daily bread. God shall be their bread of life, that they shall not depend on bread made by man, but the bread that shall come from above. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hapa tunamwona Yesu anasema Anamwambia kwamba maandiko yameandikwa, it is written that man shall not live by bread alone. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tafadhali kwa heshima zote, tupigieni makofi mama yetu, mama yangu. Amen. Amina. Na baba yangu pia amefika, pigeni makofi. Karibuni viti, karibuni viti. Amen. You may have your seat. Hallelujah. Amen. Sasa kama volume ilikuwa iko juu ipunguze kiasi. Maana Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, tumesema kwamba Yesu anamwambia kwamba I know I am in the wilderness, ninajua nina njaa pale pahali nilipo, lakini imeandikwa kwamba mwanadamu hataishi kwa mkate tu. Sio kwamba haufai kupata mkate, ila kuna mkate wa ziada ambao ukikosa huu mkate umekosa uzima wako, umekosa uhai wako. Maana mkate huu ndio unaokupatia nafsi yako kutosheka, inakupatia roho yako kujielewa. Kwa hivyo mkate huu ndio mkate wa maana kuliko ule mkate unaniambia nigeuze. Not that I have no, sina nguvu kugeuza ama sina uwezo wa kugeuza jiwe liwe mkate, bali ninajua kuna mkate ambao nikila huo ninapata uzima. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako imeandikwa. Mwambie jirani yako imeandikwa. Kwa hivyo Bwana ametoa, tumeona anatoa wana wa Israeli awalete jangwani, maana anataka wapate mkate wa uzima. Anataka waelewe kile ambacho kimeandikwa juu yao. Maandiko yananiambia John chapter 1 verse 1 that in the beginning was the Word, and the Word was with God. Then the Word also was God. Kwa hivyo inamaanisha ukipata neno umepata lile ambalo lilikuwa mwanzo. Inamaanisha ukipata neno unapata kile ambacho kilikuwa toka kabla haujakuwa. Hii ni kutuambia kwamba neno ndiyo chanzo cha uhai wako, kwamba neno ndiyo chanzo cha kile ambacho umeitwa uwe. Bwana Yesu asifiwe. So hii ni kuonyesha kwamba neno lina proceed kabla mtu hajawa. Hili neno ndio lilimtengeza mtu. Maandiko yananiambia Genesis chapter 1 verse 26 anasema kukakuwa na conference ya Mungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wakasema na tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Na huyu mtu naye kwa sababu ako kwa mfano wetu, operation zake zitakuwa kama zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu huyu alianzwa kuumbwa kwa neno la Bwana, maana ilikuwa idea ya Bwana, na maandiko yanatuambia na Bwana wakamuumba. Lakini Genesis chapter 2 tunaona kwamba mwanadamu anakuwa formed. So man was created by the word, then he was formed from dust. Bwana Yesu asifiwe. Aliumbwa na neno, lakini kumatokeo ya yeye kuonekana ni mfupi, kuonekana ni mrefu, ni kwa sababu tu ya kile kilikuwa formed. Kwa hivyo uumbaji unasema huyu mwanadamu anakaa kama Mungu, lakini tukikuona tunakuona wewe ni Mkamba, lakini kilichoumbwa ni cha kiungu, hakina ukamba wala uduruma. Bwana Yesu asifiwe. Maana imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yule mtu ambaye alikuwa ataumbwa na tope, ilimbidi Mungu achukue yale maneno aliyosema Maandiko yananiambia na Bwana akapuliza kwa lile tope lililokuwa limelala pale chini, maana mwanadamu hataishi kwa mkate bali kwa neno. Hili neno likampatia uhai na mwanadamu akakuwa a living soul. So a man to become, kwa mtu kufanyika, lazima neno limuongoze, lazima neno lije mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema katika Hebrews chapter 10 verse 7. Hebrews chapter 10 verse 7. Wacha nikushangaze, hata Yesu, nataka kufanya statement ambayo inaweza kuwa radical kwako, lakini nataka uelewe hivi. Hata Yesu hangekuja kama ingekuwa haijaandikwa. Yesu ujio wake ni kwa sababu iliandikwa. Inasema aje? Hebrews chapter 10 verse 7. Tusome pamoja. Then I say, behold, I come in the volume of the book it is written for me. Bwana Yesu asifiwe. To do your will, O God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema nimekuja from the volume of the books which was written about me. Niko hapa nikwambie kuna kitu kiliandikwa kukuhusu. Niko hapa nikwambie you are not an accident. Wewe sio matokeo ya watu wawili ambao walifanya kazi ukaja. Hapana, wewe ni matokeo ya kitu kilichoandikwa. Yesu anasema mimi matokeo ya kuja kwangu ni kile kiliandikwa kunihusu. Ndio akasema hii siku kwamba this day the scriptures have been fulfilled. Aliposhika kitabu cha Isaya, maandiko yananiambia alipewa kitabu na muhudumu, lakini alitafuta pahali kilichoandikwa kumhusu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ni mengi, lakini kuna pahali ambapo kumeandikwa kukuhusu wewe, kuhusu usichana wako, kuhusu ujana wako, kuhusu uzee wako. Maandiko yameandikwa kumhusu mwanadamu kwa sababu Bwana alikuwa na makusudi mengi ruled over. So he writes whatever he has ruled. Kile alichokisema, kile alichokipitisha lazima kiandikwe. Ndio sasa unachukua kilichoandikwa, unamwendea polisi, unamwambia mkuu wa polisi, kuna watu wanakaa kwa shamba ambalo si lao, maana kuna ruling iliyopitishwa, na ndio hii hapa stakabadhi zinazosema ninaonewa kwa shamba yangu, kuna wahalifu kwa shamba yangu. Kwa hivyo wale mapolisi sio kwamba hawana nguvu, lakini zile stakabadhi unazozipeleka, it empowers them to go to where umeonewa, awatoe anaowaonea. Niko hapa nikwambie, kwa sababu ya kile kimeandikwa kukuhusu, kilichoandikwa kuhusu ndoa yako, kilichoandikwa kuhusu biashara yako, niko hapa nikwambie that the angels will have no rest because of what has been written about your life. Ninasema kwamba malaika hawatakaa chini kwa sababu kilichoandikwa lazima kitimizwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima kitimizwe. Kwa hivyo kilichoandikwa ndicho kinawapatia malaika nguvu kukuja kukutetea, kukuja kupigania biashara yako, kukuja kupigania watoto wako, maana imeandikwa kwamba wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi. Kwa sababu hiyo hautashindwa. Niko hapa nikwambie, imeandikwa kwamba watoto wako hawatalala njaa wala kuomba mikate barabarani, na kwa sababu imeandikwa lazima kitimie. Inasema lazima kitimie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imeandikwa lazima itimie.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati ambapo unaelewa kilichoandikwa, ndio wakati ambapo wewe unapata nguvu zako za kujitetea na kile kitu ambacho unapitia. I am here to tell you, inawezekana you are in your wilderness, lakini kwa sababu iliandikwa kwamba inawezekana uwe katika jangwa, lakini mito ya maji iburudishe mji ambao Bwana ndiyo aliyoitengeza. Niko hapa nikwambie, it doesn't matter where you are, haijalishi pale ulipo, kile kinajalisha ni kile kilichoandikwa kuhusu huduma yako, kuhusu jamii yako, kuhusu watu wa kwenyu, bora imeandikwa. Leo niko hapa nikwambie kitatimia kwa jina la Yesu. Sema imeandikwa. Haleluya. Sasa kuna tabia ambayo Yesu niliona akifanya na ikanishangaza. Kwa nini Yesu mwenyewe alijitwika kazi ya kufanya haya mambo kwa sababu ya mtu? Maandiko yananiambia kuna story ama kuna story ya mwanamke aliyeshikwa katika tendo. Alishikwa, walikuwa wawili, maana hilo tendo si la mmoja, lakini aliyeshikwa ni mmoja. Na kwa sababu waonevu walikuwa wana haja ya kumwonea mmoja, wakamleta huyu mmoja kwa hakimu. Niko hapa nikwambie, maandiko yananiambia, kama unaweza nitafutia hiyo, maandiko yananiambia kwamba alipoletwa kwa Yesu, Yesu maana yeye ni hakimu, Yesu maana yeye ndio mtetezi wetu, alipokuwa anaambiwa kumuhusu huyu mama, maandiko yanasema na Yesu akashuka chini akaanza kuandika. Nikashangaa, kwani huyu Bwana Yesu amekosa kazi? Akashika chini, wakiongea yeye anaandika, maana alijua hapa nina deal na kitu kilichoandikwa. Walisema Yesu, imeandikwa na Musa kwamba mtu anayepatikana katika hiki kitendo ni apigwe mawe. Lakini Yesu naye alijua kuenda against yale maneno, ni kwa sababu kiliandikwa ni chengine kiandikwe. Akaanza kuandika maneno ambayo watu walikuwa hawaelewi. Maandiko yananiambia ni kama alikuwa hawasikii, anaendelea kuandika. Akasimama akawauliza, je, kuna mmoja wenyu ambaye hana dhambi? Ampige huyu wa kwanza kumpiga mawe. Alipomaliza kuongea tena akashuka chini akasema, ninaandika maandishi ya neema, maandishi ya neema. Kuna neema juu ya huyu dada, kuna neema juu ya huyu dada. Inawezekana kwamba watu wa kwenyu waliandika laana kwa ukoo wenyu, lakini maandiko yananiambia Wakolosai 2:14 kwamba Bwana Yesu alitwika msalabani, akafuta maandishi yote yaliyokuwa yameandikwa ya kinyume. Niko hapa nikwambie, God is in the business of writing something different. Your story is different because your author is God himself. Ninakuambia story yako ni tofauti kwa sababu mwandishi wa story yako ni Bwana. Jamaa wakaona huyu mtu anaandika, kumbe hawajui he's passing a judgment. He's passing a judgment. Kwa sababu huyu mtu alitoka kwa mchanga, huyu mtu alitoka kwa udongo. Ninarudia huo udongo, niandike maandishi mapya. Niko hapa niseme, inawezekana familia yenu inatembea na laana, lakini leo kunaandikwa kitu tofauti. Wewe si wa laana, wewe ni wa baraka. Nasema wewe si wa laana, wewe ni wa baraka. Wewe ni wa juu, wewe si wa chini. Watoto wako watakuwa kichwa wala si mkia. Watoto wako, they are for signs and wonders. Imeandikwa life and change your story in Jesus name. Hallelujah. Kwa hivyo Yesu akashuka chini, akaamua wacha nimwandikie huyu mama story mpya. Niko hapa. Biashara yako hati imeona hasara. Kuna story mpya ambayo inaandikwa. Ninasema kuna story mpya inayoandikwa. Psalms 139.
Andika chini hivi vifungu, maana nimewaambia mimi ni wa vifungu vingi, lakini Mungu anatusaidia. Hallelujah. Amen. Psalms 139 verse 13 inasema, for you have formed my inner parts, you have covered me in my mother's womb. I will praise you, for I am fearful and wonderful made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. My frame was not hidden from you when I was made in secret, my skillful work in the lowest part of the earth. Verse 16 inasema, your eyes saw my substance yet unformed, and in your book they all were written, the days fashioned for me, when as yet there were none of them. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema, inamalizia 17, inasema, how precious also are your thoughts to me, O God. How great is the sum of them all. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yananiambia, wacha nishikanishe hii na kitu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, alituma 70. Maandiko yanasema alipotuma 70 wakarudi na habari njema, wakasema hata mapepo wanatutii, tunawatoa mapepo wanatutii. Lakini Yesu akasema statement ambayo sikuwa ninaielewa kwa kwanza, kwa sababu alisema msifurahini maana mapepo wanawatii, bali furahini maana majina yenu kuna pahali yameandikwa. Akasema hiyo ndio ya furaha zaidi, furahini maana majina yenu kuna pahali yameandikwa. Kuna kitabu ambacho Mungu ako nacho kule mbinguni. Na niko hapa mpendwa, nikuambie kitabu hicho kina jina lako na storia yako. All the days of your life have been fashioned with the power of God himself. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haufichiki mbele za Bwana. Haijalishi wameongea nini kukuhusu, kinachojalisha ni kile kimeandikwa katika kitabu ambacho library yake sio hapa Kenya bali iko mbinguni. Kitabu hicho hakina corruption, hakiwezi liwa na panya, hakiwezi liwa na mende. Kitabu hicho kilicho na jina yako ni kitabu kilichoandikwa ukuu wa Bwana juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wanafunzi, msifurahi kwa sababu mapepo wametoka, furahini maana kuna pahali majina yenu yameandikwa. Kwa hivyo hapa Daudi alielewa hata kabla Yesu kuja, akaelewa kwamba utu wangu wa ndani haujafichika kwako, kwamba ndio ninaweza zaliwa katika familia masikini, lakini kuna kitu ulichoandika tofauti. Daudi anasema kwa dhambi mama yangu alitungwa mimba, lakini haijalishi, kuna kitu kimeandikwa kwa ajili yangu. Baba yangu akiulizwa watoto wako wako wapi, anakusahau, lakini kuna kitu kilichoandikwa juu yako. Anasema haikufichika. Wakati watu walikuwa they have no hope with you, I am here to tell you, it's because they don't know what was written about you. It is written. Bwana Yesu asifiwe. It is written. Inasema it is written. Kwa sababu gani? Maana kama ishaandikwa basi yeye ndo anatimiza. Maandiko yanaongea kitu na Mungu huongea mambo, sio kwa sababu ameishiwa na maneno. Nataka uelewe kitu tafadhali. Maandiko yaliyoandikwa sio kwa sababu alikuwa anataka kujaza pages. Unajua tukiwa wadogo tulikuwa tunaambiwa huko primary ama ni secondary, andika 1000 words. Sasa unaweka misamiati, lakini sio kwa sababu una maana nayo, lakini kwa sababu unataka ujaze yale maneno. Sasa niko hapa nikwambie neno la Mungu, there is no cosmetics in the word of God. There is no cosmetics. Every word that is written has something that means. Anasema, Mungu anasema, na nimelijitukuza neno langu. Yaani Mungu anasema, mimi kama ni Mungu, neno langu lisipotimia, Usiniite Mungu. Maana anasema nimelitukuza neno langu kupita jina yangu yote. I have exalted my word. This is to mean if I have said you will become rich, then I will look upon my word to bring it to accomplishment. Lazima nitimize ili nibaki kuwa Mungu. Kama nimesema mimi ni mponyaji na nimeshindwa kukuponya, usiniite Mungu kwa sababu nimelitukuza neno langu kupita majina yangu yote. Kama nimesema kwamba mimi ni baba yako na baba yako alikuwa hana haja na wewe, na Mungu amesema nitafanyika ama nimefanyika baba wa yatima, father to the fatherless, niko hapa nikwambie, he will watch over his word to accomplishment. Kwa hivyo anasema neno langu ndio ambalo nimelitukuza ili niangalie nitimize kile ambacho neno langu limesema. Kwa hivyo ndio maana maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwa na neno. Maana hili neno lilikuwa liko na hiyo substance kunihusu. Lakini hilo neno bado ndio lilikuwa Mungu. Hii ni kumaanisha hili neno na Mungu ni moja. Na kwa hivyo kwa sababu hili neno na Mungu ni moja, Mungu ana kazi moja ya kufanya, kutimiza neno. Kutimiza neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anatazama lile alilosema. Maana haongei kufurahisha umati. Maana haongei kufurahisha taifa. Anatazama alichosema. Kwa sababu unafaa uelewe hivi, God exists not in the time realm. Ana exist pahali ambapo hakuna muda, hakuna wakati. Kwa hivyo anapoongea nyakati na majira yatatii kile ambacho amesema, sio kwa sababu ni majira yako, ni kwa sababu alisema. Sio kwa sababu ni majira yako, ni kwa sababu Bwana yeye mwenyewe alisema, na kwa sababu nilinena lazima litimie, haijalishi majira. Bwana asifiwe. Mungu anamwambia Isaka, angalia tafadhali. Anamwambia Isaka, usitoke ingawa kumekauka huku, usitoke kama baba yako, usivifanye. Alafu Isaka kwa sababu amesikia neno hilo, neno ndani, kwa sababu neno la Bwana, nataka uelewe, neno ni roho. Hilo neno ni roho tayari. Kwa hivyo wewe unajua kwa nini mtu ni mwoga? Ni kwa sababu aliambiwa maneno yenye roho ya uoga. Kwa hivyo haukui muoga hivi tu, ni kwa sababu maneno ambayo yaliongewa yako na backing ya roho. Sasa Mungu anapoongea neno lake, roho wake kazi yake ni kutimiza hilo neno. Ndio maana unaona Mungu anasema, alisema let there be light, lakini kwa sababu alikuwa roho ako available, alikuwa kazi yake ni kuchukua hilo neno, alafu hilo neno linaletwa kwako. Maandiko yanasema na neno likafanyika nyama. And the word became flesh. Kumaanisha hili neno lazima lipate pahali la kutua ambapo pana substance. Kwa hivyo Mungu akiongea uponyaji ni kwa sababu alijua kuna wakati utahitaji uponyaji. Kwa hivyo linatafuta nyama hilo neno ambalo hiyo mwili iko na udhoefu. Kwa hivyo hili neno linabakiwa na ile mwili wako. Ndio unasikia Mungu anasema kwamba wacha, let the weak say I am strong, let the poor say I am rich. Why? Because unapoachilia maneno una activate roho wa Bwana kufanya kazi kile Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu Bwana anapotaka kufanya kitu pia huwa anafanya kwa kuachilia maneno. Maandiko yananiambia, muda wangu uko sawa kweli? Sije nikapitisha. Nina tabia nzuri mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba ye Mungu akawaambia Watoto wa Israeli. Deuteronomy chapter 8, chapter 11 verse 18. Deuteronomy chapter 11 verse 18. 18 to 20. Deuteronomy 11 18. Kama naweza pata mtu wa Mungu anisaidie kunisomea.
Deuteronomy chapter 11 verses 18. Therefore ye lay upon these my words in your heart and in your soul, and bind them for a sign upon thy hand, that they may be as frontlets between your eyes. And ye shall teach them to your children, speaking of them when thou sittest in thy house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. And thou shalt write them upon the doorpost of thy house and upon thy gates.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anawaambia kwamba kuna vile ambavyo ninapitisha, yani from a one generation up to another one, lazima kuna vitu ambavyo viwe vya msingi katika hizi generation, na ni lazima uwafunze watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana ukiwa unaendelea kuwafunza haya maneno yanakuwa imprinted inside of their heart. What you're doing to your children right now, kile unachofanyia watoto wako ni kwamba unaandika maandishi fulani ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema muendelee mpaka haya maneno nataka muandike kwa ukuta katika malango ya nyumba yenu, kumaanisha kwamba itakuwa statement. Nilipofika hapa kwa huyu ndugu, kuna maandishi yaliandikwa, na haya maandishi ni kusema kile Mungu anachosema. Kwa hivyo usiache malango yako bila maandishi ya kile unachotaka kukuhusu. Nataka ushike hii. Usiache malango yako bila maandishi ya kile unachotaka kiongee kukuhusu. Anasema andikeni kwenye malango yenu. Ndio watu wakija wanajua hapa ni kwa mteule, wanajua hapa ni kwa mbarikiwa. Unapoingia hapa shida zako, andika vitu, bold statement that they will see in the doorstep. Maandiko yanasema inapoandika hapo inakuwa statement before hata uongee. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie kitu. Nilienda School of Ministry JCC Mombasa. Na siku ya kwanza Baba Lai alisimama akasema kitu very contradictory. Alisimama akasema, hapa bora umeingia, hauruhusiwi kuwa mgonjwa. Siku zako zote za shule hauruhusiwi. Nikashangaa sasa ni kwamba ukiwa mgonjwa hufai akili yangu lakini nikaelewa kumbe anaachilia yale maneno ili unapoingia pale unajua kwamba katika hii hanga magonjwa hayakubaliki. Kwa hivyo unafaa uandike maneno kama haya katika malango yako kwamba hapa ndani, hapa ni kwa mteule, hapa si kwa uchochole. Unasema hapa si kwa uchochole, hapa kwangu, hapa bora umeingia hapa, si kwa uchochole. Yesu asifiwe. So anapoongea haya Mungu anawaambia andikeni kwa malango yenu. Lakini anakuja anasema katika kitabu cha Yeremia 31:33 kwamba nitafanya a new covenant. Hakuna mtu atamfundisha mwenzake kwamba hii ni dhambi ama hii si dhambi, because anasema I will put my law in their minds and write it on their heart. Mungu sasa anasema mimi nitaandika ndani yao kile kitu ambacho wanafaa wajue kuwahusu. Kwa hivyo ninakwambia kwamba kuna kitu kilichoandikwa na Mungu, because this is the new covenant that God will write a new thing in you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama si cha sawa, lazima Mungu pia aandike. Anasema abolishing. Tuseme hiyo Colossians tafadhali. Mtu wa Mungu nisome hiyo Colossians. Colossians chapter 2 verse 14. Shalarust.
Koskelevidia mahante. Oh.
Colossians 2:14, blotting out the handwriting,
Anza 13.
and you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, has he quickened together with him, having forgiven you all trespasses, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to the cross. And having spoiled principalities and powers, he made a show of them openly, triumphing over them in it. Let no man therefore judge you in meat, or in drink, or in the respect of holiday.
Yes. Asante. Sasa unasikia Mungu anaanza kusema kwamba ukiwa umekufa kwa dhambi zako, anaanza kusema kwamba hii process ni kwa sababu ulikuwa umekufa kwa dhambi. Lakini sasa mimi Mungu ikanipaswa nichukue hilo neno liwe nyama, nije nikukomboe kwa kufuta. Inasema nilifuta maandishi, blotting out, wiping out away maandishi ambayo yalikuwa yameandikwa ya kinyume kukuhusu. Yaani ilimpaswa Mungu. Mungu, niko hapa mpendwa, nikwambie kitu. Mungu ako is in the business of writing something. I understand God is in the business of writing. He is an author. He's in the business of writing. Imagine he had to come so that he can wipe away and write something new. A fresh beginning. A fresh dispensation. There is a new season to someone. Kuna season mpya kwa mtu kwa sababu Mungu ako kwa kazi ya kuandika. So anasema nikafuta yale mambo ambayo yalikuwa yameandikwa. Alafu angalia katika on the cross. Alafu angalia kile kitu ambacho kwa sababu ameandika inafanya. Hii ikadisarm principalities. Kwa kuandika huku kukadisarm principalities. Wakawa hawana nguvu za kukushika kwa umasikini kwa sababu imeandikwa tofauti. Imeandikwa tofauti. Labda jamii yako kilikuwa kimeandikwa kwamba hauwezi kupata milioni 1, lakini aliyekuja maandiko anasema alifuta. Na kwa sababu alifuta hayo, alidisarm principalities za uduruma na uchoyo. Alidisarm, akakufanya mtu tofauti. Anasema having disarmed principalities and powers. Kuna nguvu ambazo zimeishiwa na nguvu kwa sababu ya kile kimeandikwa. Hakiniwezi, sio kwa sababu nimesoma, lakini kwa sababu kimeandikwa. Na niko hapa nikwambie, katika wale ambao wanakuchezea, wale ambao wanachezea maisha ya watoto wetu, wale ambao wanachezea na ukoo wetu, Bwana ataandika kitu tofauti kuhusu. Maandiko yananiambia katika kitabu ya Danieli, wacha nimalizie hapa, kwamba kulikuwa na mfalme ambaye alikuja akapata vyombo vilivyotolewa kwa hekalu, vilivyotolewa katika madhabahu, akaviona hapo na akavitumia vibaya, akaanza kuvinywa mvio. Niko hapa nikwambie, you are that precious instrument, that precious, kile kikombe cha dhahabu cha Bwana wewe. Alipokuwa anavitumia vibaya, Mungu akasema huyu ni kwa sababu hajui kile kimeandikwa. Maandiko anasema kiganja cha mkono kikatokea katika pahali ambapo yupo, kwa ukuta ule ambao anauangalia, ikaandika maandishi tofauti. Maandiko yanasema magoti yake yakaanza kupigana. Niko hapa nikwambie, every principalities that are playing with your life, that are playing with your health, that are playing with your money, may God send a finger to write a different story about your life. Kiganja cha mkono kitokee pahali ambapo wanaongea vibaya maisha yako. Ati wameenda kwa wachawi na walogezi na waombezi, Ninaomba mkono itokee pale wanapoenda na kiganja cha Bwana kiandike maandishi mapya kukuhusu. Kukaandikwa kitu tofauti, mfalme na nguvu zake zote. Nguvu ile maandiko venye nasema, the principality they were disarmed, the powers they were disarmed. Akaanza kutetemeka. Niko hapa nikuambie kuna kiganja ambacho kinaandika na kinakukutetea shuleni kwa watoto wako. Ati mwalimu anaandika ripoti mbaya kuhusu mtoto wako. Chukua hiyo ripoti muonyeshe Bwana. Mwambie Bwana, ulinipatia huyu mtoto, huyu mtoto sio wangu. Maandiko yanasema they are heritage from you. Ninaomba angalia hii ripoti na uandike, andika, andika maandishi tofauti kumuhusu. Ati unapata ripoti mbaya kwa daktari, usisumbue daktari. Kuna yule ambaye ni zaidi ya madaktari. Mpelekee Bwana maandishi hayo, mwambie wamesema nina saratani, lakini kimeandikwa kwamba mwili wangu ni hekalu ya Bwana, na hekalu ya Bwana haiwezi beba magonjwa. Imeandikwa, imeandikwa kitu kukuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninaomba tuandike. Ninaomba tuandike vitu tofauti. Wacha nikuonyeshe hii. Tufanye maombi. Psalms, the book of Psalms. Tunaweza simama. The book of Psalms 45 verse 1. Sheana radabasko laveti. Malaika wa kuabudu wewe wastahili. Umefungua Psalms 45 verse 1. Nataka tusome pamoja. 1, 2, 3, read. My heart is overflowing with a good thing. A compassion concerning the king. Kwa nguvu. My tongue is the pen of a ready writer. I want us to use our tongue as the pen to rewrite what was written against our life. Nataka tutumie ulimi wetu. Maandiko anasema na ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi aliye tayari kuandika. Nimechoka na maisha ya kuonewa, niko tayari kuandika, sitaonewa tena. Sijui kama unaelewa hii. Tuko hapa ili tugeuze maandishi yaliyoandikwa, tuandike upya. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, ninaandika upya kuhusu afya yangu. Afya yangu haitakuwa inazorota wakati wa baridi, ati sijiwezi. Ninakataa, ninakataa, ninaandika. Ulimi wangu, ulimi wangu nitautumia kuandika mema, kuandika mema ya Bwana. Leredeba sukapevyada shelegedebedebe solopra. Kulikuwa kumeandikwa maandishi ya kiovu huko Duruma kuhusu jamii ya Kakala, lakini leo Bwana ninaandika maandishi tofauti tofauti kuhusiana na jamii yangu, kuhusiana na watoto wangu, maandishi ambayo yatakuwa yameandikwa na Bwana tangu mwanzo. Unasema ulimi wangu, ulimi wangu, ulimi wangu nitafanya kuandika yale Bwana anayosema. Amesema mimi ni zaidi ya mshindi. Amesema mimi ni zaidi ya mshindi. Amesema nitashinda kwa sababu ya yeye. Amesema ataniwezesha. Amesema atanipigania. Amesema hatanipungukia wala kuniacha. Amesema nimefanyika tajiri. Amesema alifanyika maskini kwa ajili yangu. Redega poska hayada. Ninaandika, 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 ninaandika ripoti tofauti. I am writing a different report, a different report about my business. Rigadel kaposka ta shada da ba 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 ba. Ninaandika, ninaandika ripoti tofauti tofauti na ile daktari aliyasema. Alisema kwamba ugonjwa huu hauwezi pona, lakini unasema Bwana ulikufa kwa ajili yangu, ulifanyika Bwana laana kwa ajili yangu. Shakatayada Andika ripoti mpya, andika ripoti mpya. Watoto wangu, they shall be for signs and wonders. My children shall be the head and not the tail. I reverse every report. Krakatoza emprakatele vida she na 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 aratotopa inkrakatayada zidegedegedebe aratatatapazo shaya da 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 da. Tunaandika maandishi tofauti. Ada shelega erama soteba shaya da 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 da, maandishi tofauti. Bwana, ninaomba kiganja cha mkono, Bwana, kitokee katika hizo kuta zilizosimamishwa kupigana nami, kupigana na biashara yangu, kupigana na ukoo wangu. Bwana, ninaomba kutokee kiganja cha mkono rabadabadabada, to disarm, to disarm, disarm principalities, disarm principalities, disarm powers. Shakrakatoza retakasaba jedededede bababababa rantela suzavedia krakatakapa shelebedebedebe. Ninaandika stori mpya kwa yule mama mjane aliyeachwa, ambaye watu wamekata tamaa. Kuna mtoto ambaye jamii yake wamesema hawaelewi atakuwa nini. Ninaandika stori mpya. Shadadadadababababa rakatayadababababa she shayadabada kratatatata zuza impakaha she yadadadadada yadadadadada. Tunaandika a different handwriting, a different handwriting about this church, about this church. This is the exalted altar of God. We are writing what the author wrote, that this shall be a gate, that this church shall be a gate, shall be a gate. Rakatoza ba shayada sapa ereketeza impragada shayada shayada. Tumechoka na maonevu ya shetani, tumechoka na kuonewa, ati ninajulikana mtu wa kuombaomba, na imeandikwa kwamba hatutaomba, kwamba tutakopa mataifa. Imeandikwa, we shall not be borrowers, we shall be lenders to the nations. Krakataya shelevedia inkrakazuzavei shalaba ratatatata rabababababa shayada malaika malaika
Wa kuabudu
wewe.